Siku hizi mambo yamekuwa tofauti, wanawake bana wanakaba kote kote. Sasa hivi ukienda kwenye mabasi unakutana na makondakta wa kike, afu sio wa kike tu, warembo kweli kweli, yani mpaka wewe mwenyewe unachanganyikiwa. Jamani, okay, nataka kusafiri niwaze na mambo yangu. Sasa mbona mnanipa na mawazo mengine tena? By the way, big shout to Tilisho kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana, lakini pia wameajiri warembo wengi sana wanatoa huduma fulani nzuri sana. Ndio maana leo nimeamua nipige story na moja kati ya, is that conductor?
Yes.
Kondakta wa Tilisho, nijue kazi zinaendaje Tilisho. Kuna kipindi kulikuwa na hiyo nini hiyo ni kasumba kwamba watu wanatumia jina lao kutangaza ajira kutokana na watu washajua kwamba service nzuri iko huku, so ukiwaambia watu huku kuna ajira watakupa hela tu. So yeah, niko na mrembo wangu hapa. Mambo?
Poa.
You good?
I'm fine.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatma Ali.
Fatma Ali.
Yes.
Ah, na wewe unapatikana pale Tilisho ya?
Ndio, niko Tilisho.
Oh, yeah. Mtu akitaka kuwa na wewe kwenye safari apande ruti zipi? Wewe uko kwenye Tilisho inayoenda wapi na wapi?
Niko kwenye Tilisho inayotoka Dar es Salaam kwenda Rombo, kutoka Rombo kwenda Dar es Salaam kupitia njia ya Bagamoyo jioni.
Okay. Hivi mko wangapi pale?
Makondakta kwa sasa kwenye kampuni yetu ni wengi na kuna wengine bado wanaendelea kufanyiwa mazoezi kwa ajili ya kuweza pia kuendelea kutoa hiyo service.
Wengi kama wangapi?
Kwa haraka haraka tunazidi 15.
Hivi 15 wengi eh?
Kwa maana ya kike na wa kiume tunazidi 15.
Na mabasi yako mangapi?
Tunayo mabasi 11.
Wow. Yanafanya safari za wapi na wapi?
Mabasi yetu yanafanya safari zake kutokea Dar es Salaam kuelekea Rombo, lakini pia kutoka Dar es Salaam kuelekea Moshi Arusha.
Okay. Ah, ni huku kaskazini.
Kaskazini zaidi.
Okay.
Ndio.
Niambie, imeonekana kama warembo wanapewa favor kubwa sana kwenu Tilisho, yaani kwamba sisi nchi inaongozwa na mwanamke na sisi tunataka wanawake ndo wawe wengi sana Tilisho. Hii iko sawa kwa watu wanavyoiona au ni kwa vile wengi mlioenda viral ni wanawake?
Kwa kwanza kabisa, swala la wanawake kupewa favor naweza nikalisemea lipo kwa asilimia 50 na halipo kwa 50. Lakini pia nafikiri hata kama likiwepo, sio baya kwa sababu ukimwezesha mwanamke, umewezesha jamii kwa ujumla.
Okay.
Kwa hiyo, sisi pia tunatambua mchango wetu kwenye jamii. Bosi pia anatambua mchango wa wanawake kwenye jamii. Kwa hiyo, anatupa priority na sisi tunaitumia vizuri tukifanya kazi.
Okay. Baadhi ya watu wanasema kwamba hawa makondakta wa Tilisho wanapata ofa nyingi sana huko kwenye makampuni mengine kutokana na huduma ambayo wanaitoa, lakini wao wanakataa, wanabaki hapa hapa Tilisho. Kuna nini ambacho kinafanya wanaendelea kubaki hapo?
Kwanza kabisa, sisi tunatoa huduma nzuri ambayo pia bosi wetu anaiona. Tunajitahidi kutoa huduma nzuri na bosi wetu pia ni mtu ambaye wa kuzingatia wafanyakazi wake kwa maana ya malipo, maana ya mazingira mazuri ya kazi. Kwa hivyo ni kwamba hatuonagi sababu ya kwenda sehemu nyingine.
Okay.
We are well taken care of.
I like that. So, niambie, hakunaga zile abiria maana wateja wana majina mengi kwenye basi ni abiria ya usumbufu kwa abiria kwamba kondakta unakuta mtu anakuuliza maswali mengi, unaona kabisa mbona huyu kama hataki kuuliza hivi, anataka kingine.
Kwenye mabasi makondakta ni wa kike na wa kiume. Wa kike wanaweza kuwa wanapitia usumbufu kwa sababu yes, kama hivyo ukiwa mrembo kama ulivyosema, ukiwa unajitambua unafanya kazi yako kwa kujiamini, hakuna mwanaume ambaye hawezi kuvutiwa na mtu wa aina hiyo. Kwa hiyo disturbances zipo, lakini mara nyingi ni kuangalia tu kilichokuleta, unachokifanya.
So you take it as normal thing.
Ni kitu cha kawaida. Kinatokea lakini ni kitu cha kawaida na mara nyingi watu kosagi njia ya kujiepusha na hiko kitu.
That's great. That's great. So niambie, mtu akiamua bana, mimi nataka kwenda Rombo au Arusha au Moshi, nataka nitumie Tilisho, ni ofa gani anazipata akiwa kwenye basi?
Ndio. Mabasi yetu yana hadhi tofauti tofauti. Kuna mabasi ya VVIP, kuna VIP, kuna semi luxury. Tukianza na VVIP, mabasi yetu yanatoa huduma za choo, choo cha ndani, lakini pia kuna huduma ya AC. Mabasi yana TV, kuna huduma ya vinywaji baridi.
Okay.
Siti ni comfortable. Nikisema siti comfortable ni ile ambayo ukikaa unaweza kuilaza, unaweza kuisogeza pembeni, ni siti ambayo inakupa uhuru kwenye unasafiri ukiwa comfortable, yes.
Safari.
Lakini pia kuna basi la VIP.
ambalo lina ofa hivyo vitu vyote nilivyovitaja isipokuwa siti zake ni za kawaida. Kuna semi luxury ambayo pia ina hivyo vitu vyote nilivyovitaja isipokuwa haina huduma ya choo. Kwa mabasi yetu ni aina hiyo, inatoa huduma hizo. Lakini pia kwenye VVIP kuna huduma ya free wifi. Kuna huduma ya free wifi inatolewa.
Ah, okay.
Na muda si mrefu pia tunawaletea wateja wetu huduma ya kingamuzi. Tutawafungia kingamuzi kwa ajili ya kuzi access program zote za TV.
TV.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko kwenye plan na kitakuwa successful muda sio mrefu. Wateja wetu tunaomba wakae mkao wa kula.
Okay.
Hakutakuwa na zile sessions za kujirudia rudia. Hata kama unaweka flash ikisha play ikiisha inarudia upya, hapana.
Ah, movies
Sasa hivi ukitune TV ni mwanzo mpaka mwisho.
Kama kuna mpira unaendelea.
Mipira, sinema na kila kitu tutakuwa navyo kwenye gari zetu.
Okay.
Tunawakaribisha sana wateja wetu, tunawapenda sana.
Okay. Kwa kumalizia, ijulikane kabisa wazi kwa sababu kuna kipindi mliita press kabisa kwamba kuna watu wanatumia jina lenu kuwatapeli watu pesa, kwamba nyinyi mnafanya usajili, sijui wafanyakazi wapya. Kwanza tujue usajili wenu unafanyika baada ya muda gani, lakini pia hiyo kasumba ambayo ilikuwepo mwanzo imeisha au bado watu wanatumia jina lenu?
Kwenye kuhusu kipindi cha usajili kufanyika, nafikiri ni mara tu mabasi mapya yanapoingia ndio kunakuwa na usajili wa wafanyakazi wapya. Kwa hiyo kwa kipindi cha nyuma hatukuwa bado tuna hiyo program ya kusajili, lakini baadhi ya watu walitumia hiyo chance kama kufanya utapeli. Kuna accounts mbalimbali zinawekwa, then watu wanadanganywa, wanatapeliwa. Lakini tulikuja tukaitisha press kama ulivyosema, tukalizungumzia hilo swala kwa upana kabisa. Hatuna nafasi za ajira kwa sasa, na kwamba nafasi zetu huwa zinatangazwa kwenye platforms zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram, pamoja na hizo email zetu, mapeji ya mkurugenzi wetu. Basi hatuna tena sehemu nyingine ambayo tunaweza tukatoa taarifa. Kwa mfano, nyingi taarifa za kitapeli zilikuwa zinatokea Facebook. Tilisho Safari haina akaunti ya Facebook kabisa. Sehemu kuu ni mbili za kutolea taarifa, ni kwenye page ya Tilisho Safaris pamoja na page ya mkurugenzi wetu
Na email umesema?
pamoja na emails zetu.
Okay.
Yes.
So niambie kwa kumaliza kabisa, waambie hizo page ni majina gani ambayo mnatumia and then tumalizane.
Page ya Instagram tunatumia tilisho_safaris, lakini kwa page ya mkurugenzi wetu anatumia kama John Ruben.
Okay.
Yes.
Thank you so much.
Asante sana.